Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa ameagiza Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege TAA pamoja na wataalamu wa wizara hiyo kukaa na kuona namna ya kuliondoa bomba la kusafirisha gesi linalopita katika hifadhi ya uwanja wa ndege wa Mtwara.
Na kama nilivyokuwa nasema kwamba hii haitaweza kukubalika, na mimi nirudie tena niseme TPDC, naona na TAA na wale wataalamu wetu kwenye wizara waje wakae, lakini kikubwa waone namna ya kuliondoa hili bomba, kwa sababu hizi ndege zitakapokuwa zikishuka hapa zinaweza zikafuta safari zake wakigundua kuna bomba la mafuta. Na mimi mnavyojua kabisa bomba hili pia ni hatari. Kwa hiyo waje waliangalie, na mimi kama nilivyosema kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja mimi nitakuwa narudi hapa kuona.
Naibu waziri huyo ametoa maagizo hayo baada ya bomba hilo kukwamishwa uboreshwaji wa uwanja huo.
Tu kuja huku. Bomba la gesi hili limefika mahali fulani pia limediverge kwenda hivi. Na upande huu wote ni airport, wote wameweka kwenye airport. Eneo la airport wote hapa. Huku tumepakana na Mtwara Girls. Sio mbali sana kutoka tulipo na Mtwara Girls. Lakini bado uwanja umeendelea hivyo. Na kwa hivyo bomba la mafuta limepita hapo, maana haya yote ni airport. Alafu limeenda limekunja kwenda hivi, kuna eneo la airport. Kule mbele tumepakana na barabara ya lami kwa mahali fulani hivi. Lakini bado sehemu kubwa ni uwanja wa ndege.
Kwandikwa ametoa agizo hilo Januari 11 baada ya kutembelea uwanja huo na kuelekezwa bomba hilo linalosafirisha gesi kutoka mkoani Mtwara kwenda jijini Dar es Salaam limepita katika hifadhi ya uwanja huo, huku kukiwa na mipango ya kuuboresha ili kuendana na mahitaji ya usafiri wa anga. Naibu waziri huyo pia ametembelea kivuko cha Msanga Mkuu na kivuko cha Kilambo kinachounganisha mpaka wa Tanzania na Msumbiji.